Kikubwa zaidi, tuna uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji na uchaguzi wa wenyeviti wa vitongoji, serikali ya kijiji, halmashauri ya kijiji na vitongoji. Lazima niliseme wazi, mimi ni mbunge inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Lengo la Chama cha Mapinduzi namba moja, hakuna lingine. Yaani ukivaa nguo ya kijani kitu kingine, ni kushinda uchaguzi. Lengo namba moja ni nini? Kushinda uchaguzi. Kwa hiyo upende usipende, ni kwamba uchaguzi unaokuja kwa kijiji cha Mapita, kijiji cha Masewe, kijiji cha Inuka, kijiji cha Izira na vitongoji vyake kwa 100%, mwenyekiti wangu wa kata, tuambizane leo ni kwamba tushinde kwa kishindo, kwa kura halali, kwa utekelezaji wa ilani ulivyokuwa mzuri, hakuna sababu ya kutokushinda. Hakuna sababu. Na mtu atakayekuwa kikwazo kwa ajili ya ushindi huo, awe ni CCM asiwe CCM, ina maana haoni mazuri yote kilichofanya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli huyu atakuwa ni adui namba moja. Mtu atakayekwamisha wananchi kutokuridhika na umeme kufika Izira, barabara kujengwa, maji yanakuja, shule yetu ya sekondari imeletewa mabilioni na shule za msingi zinajengwa, walimu wapo, wataalamu wapo, barabara zinakuja kujengwa ndani huku, na Mama Samia katuletea mpaka mbolea. Mtu wa namna huyo atakuwa ni adui namba moja. Mwenyekiti, hilo nalisema makusudi kwa vile na viongozi wako wa Chama cha Mapinduzi hapa, inawezekana wengine ni vyama vya upinzani, si ya kwamba nawatisha, siwatishi, hapana.
Sema tu, sema.
CCM lengo letu namba moja ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Kwa hiyo mbunge siwezi kushindwa kuhakikisha kuwa Izira tunashinda kwa 100%. Diwani huwezi kushindwa kwa Izira tukashinda kwa 100%. Mwenyekiti wa kata, katibu kata, mwenezi na viongozi wangu wote wa jumuiya, na Mama Samia kawaletea mpaka pikipiki hizo kwa ajili muifanye kazi ya chama kikamilifu. Na leo nimekuja mimi kuelezea ni nini tulichokifanya kwenye kata ya Izira, lakini kwenye wilaya ya Mbeya, lakini na Tanzania nzima. Na hiyo ndiyo kazi yangu hasa, ili na nyie mkibaki mseme tumefanya nini. Msiangalie sura ya mtu, angalieni kwenye kijiji hiki anayekubalika ni nani, kwenye kitongoji hiki anayekubalika ni nani, atakayetuletea maendeleo ni nani. Nia na madhumuni ya kwetu sisi ni kuwaletea maendeleo ya haraka wananchi. Hapo hatutapingana. Kwa hiyo na mimi ndugu zangu viongozi wangu wa chama wanakuja kesho kama sikosei, nao lengo ni hilo hilo, wajue changamoto za Izira ni nini, matatizo ya Izira ni nini, mabilioni ya fedha yaliyokuja Izira, kwa nini watu hawajaridhika. Kwa hiyo ukiwa kikwazo, hata kama una mizizi namna gani, utang'oka. Hiyo afadhali wakati mwingine ndio nimesema leo sijaja kwenye nini, kwenye kampeni. Nimekuja kuelezea utekelezaji wa ilani, lakini tuangalie na changamoto tulizonazo. Hatutaki leo tuje kushindana kisiasa, hapana. Mimi mlinipa miaka 5, au sio? Ni lazima niitimize na ni lazima nifanye kazi yangu vizuri, na mimi nimetokana na Chama cha Mapinduzi.
Sijapitia Chama cha Mapinduzi, nimetokana na nini? Na Chama cha Mapinduzi. Nihakikishe ya kwamba hata yale ambayo hatukuja kuyasema huku nayo yanatekelezwa. Ndio leo nimekuja huku ndugu zangu ili tuyaseme hayo. Kwa hiyo leo nawasafishia njia viongozi wangu wa chama wakija, mjue huku tumefanya nini. Na viongozi wa kata mko hapa, nendeni kwenye vijiji vilivyobaki. Leo nimepita tu vijiji viwili, halafu raundi inayofuata na kuja vijiji vingine, kijiji cha Masewe na kijiji cha Izira. Kwa hiyo sio kasema labda, hapana. Kazi niliyopewa sasa hivi ambayo ninayo ni kuhakikisha kuwa vijiji vyote ambavyo viko kwenye jimbo la Mbeya vijijini vinafanya nini, tunavipitia kuangalia utekelezaji wa ilani, lakini vile vile na tutoe elimu ya uchaguzi, na vile vile kuhakikisha kwamba watu wamejiandaa kuhakikisha kuwa tunaboresha daftari letu la wapiga kura. Kwa hiyo viongozi wangu, watendaji wote wa kata hii na mkurugenzi yuko hapa, ndio sababu umeona timu niliyoongozana leo ni tofauti na timu ninazokuja nazo wakati mwingine wote.
Ule mkongojo, sawa eh? Ile fimbo ya kutembelea, hiyo fimbo utaitengeneza, tutampa mheshimiwa mbunge aendelee kutembelea anapoenda hata bungeni kule. Sisi hatujali umri kwamba umeenda, tunachoangalia ni maendeleo. Kata ya Izira mpaka saa hizi tutakuwa tuna bilioni 3 ambazo zimeingia kwenye kata hii. Maendeleo oye! Tumetumia fedha zaidi ya bilioni 3. Ataongea mheshimiwa mbunge. Sasa ukiangalia miaka ya nyuma, tumewahi miliki hela kama hizo? Tumewahi tumia hela nyingi kama hizo? Hapana. Bilioni 3 sio mchezo, milioni 3,000, na bado hela zingine mheshimiwa ameomba hela nyingi tu ambazo zinakuja. Maendeleo oye!